Nilikuwa na receive but alikuwa anataka achukue mtoi ndio nisaidie nikiwa na yeye. Sasa nilipata, sasa nilisema hata haiwezi nisaidia, akaniambia hata kupelekea mtoto.
Especially in marriages where the man would have more than one wife and neglect the other wives for one, or neglect all the wives altogether.
Na baba ya mtoto anakusaidia? Umewahi file kesi kuhusu yeye? Kwa nini?
Tulikuwa tu marafiki.
Sahii maisha imekuwa ngumu, mpaka saa zingine unakuta watoto wanakosa kitu ya kusurvive.
Being a mother is the most beautiful thing that is desired by all. Imagine how things would be today if high quality childcare and pre-K was affordable and available to every family who wanted it. It almost happened. Join me, Kienga Lisa Brenda, as I bring you real life experiences and testimonies of single mothers in Kenya. How they ended up being the only ones to raise their children without their partners, and also some of their struggles throughout the journey. Family life is changing. Single parent households are on the rise as divorce, remarriage, and cohabitation take root. Besides, many women are living unstable relationships, marred by violence and abuse, to chart their own paths. A damning report has revealed that counties of Makueni and Kitui have the highest numbers of single mothers in the country. The report revealed that 37% of children in Makueni are raised by single mothers. The survey listed Kitui as number 2 with 34%, while Murang'a comes third with 32%. Nationally, 22% of children are living with their mothers only, even though their fathers are still alive. On the contrary, Kwale with 6% and Mombasa with 5% topped the list of the counties with fathers living separately with their children, yet their mothers are still alive. Kakamega at 4% and Vihiga at 4% as well were also included among counties with fathers living with their children alone. Only 58% of children in the country live with both parents. First, we meet Scovian Shaida Ojwang from Migori County, but currently living in Ngomongo Next to Babadogo in Nairobi County.
Scovian Shade Ojwang, niko na mtoi mmoja na stay huko Bomolo.
Ulianza aje hii biashara hadi ukafungua kasalon mzuri kama hii?
Biashara si yangu, kufanya kushikia mtu.
Okay. Umesema unaishi
She is a single mother with one child and claims not to be receiving support from the child's father.
And are you receiving any support from the dad of the child?
Nilikuwa na receive but alikuwa anataka achukue mtoi ndio asimsaidie nikiwa na yeye.
Oh,
Sasa nilikataa. Sasa alisema hata hawezi nisaidia, akaniambia hata nipelekea mtoto.
okay. And hii biashara venye uko employed hapa hivi inakusaidia, like is it catering for your expenses like food, shelter na kila kitu ama
Sina kazi. Leo ndo nilikuwa niende church na alikuwa na matanga, kuna mtu mwenye alikuwa
She is unemployed but survives on giving support to her friends in their businesses, especially when they are committed, in exchange for money.
unafanyanga hivyo?
Najua atakuja kunilipa.
Okay, but how do you handle life? Sa umekuwa ukiishi huko Babadogo tangu ukuwe na mtoto ama ulihama after kuzaa mtoto?
Nilikuwa naishi na mamangu, lakini sasa mamangu alipata msee mwingine. Sasa anaishi kwa single room na mila ya Wajaluo, msichana mwenye.
Oh, yeah. Uko na siblings? Uko na siblings?
Eh,
Una receive support ya kulea mtoto from the siblings?
hapana. Mi ndo first born.
Oh. Au wengine ni wadogo ama?
Niko shule.
Okay, and sasa hii biashara, do you like unajua kusonga nywele nini nini hizo vitu zote ama mnauza nywele tu hapa?
Tunauza tu.
Wewe unajua kusonga nywele?
Najifunza.
Oh, okay. Na level of education yako as a single mom, ulizaa kama umemaliza shule ama
Sikuwa nimemaliza.
kwa high school ama ulikuwa wapi?
Niko primary.
Scovia conceived when still in primary school, and this affected her education life. She couldn't continue with her studies and had to stay back to take care of her baby. Being the firstborn in her family, she feels that she failed by disappointing the whole family by not being a good role model to her siblings who are still studying.
Haya, sasa umesema time yenye ulitoka kwa auntie yako ukaenda airport kumtafuta babake. Did you receive
At some point, Scovian had to take a legal action by going to a police station to seek assistance on how to reach the child's father for support.
Kenya Airport Authority nikaambiwa sijui ati hayuko. Sasa nikaenda police station ya huko ndio akaitwa akakuja. Ndio akanipatia, akaambia hao watoto watakuwa wananisaidia, nitakuwa nasaidia mtoto. Sasa akaniambia mimi nikuje nitafute tu nyumba, akanitumia 7000 ati hiyo ndio ako nayo.
Inasmuch as her hope was to get support from the child's father, this was in vain according to her. She only received 7,000 Kenyan shillings from him, which never helped her that much. All she did with the money was to seek shelter that they would lay their heads together with her son.
So hiyo pesa bado inakusaidia ama?
Inisaidia hata iliisha tu venye tu nilipa rent na nikabuy.
Through the research journey in Mathare North Area 1, I came across a saloonist having two children, one at Form 1 and another in grade 8, but a single mother. She says that in as much as she owns the business of a saloon, she has no guaranteed customers.
Na hii area inaitwa Mathare North Area 1.
Okay, maisha huku hivi kwa sababu umesema we ni single mother.
At times she could not even get returns that would feed her and the children, and are therefore forced to sleep hungry.
Una handle aje kulipa bills zako kama rent, chakula ya watoto, watoto kuenda shule, una handle aje?
Kusema ukweli, sahii maisha imekuwa ngumu.
Mpaka saa zingine unakuta watoto wanakosa kitu ya kusurvive, kukula, wanakosa ile maisha mtoto anafaa kukua, lakini kwa yote si tunaachia Mungu juu sasa hakuna kitu tunaweza fanya.
Okay, ipo siku yenye mumewahi lala njaa ama kitu kama hiyo?
Kuna masaa huwa tunakosa.
Okay, naona unafanya kazi ya ususi hapa hivi. Hii biashara ni yako ama ni ya mtu ama na inakusaidia aje?
Hii biashara ni yangu na inanisaidia kwa sababu hapa ndio nimeweka tegemeo langu yote.
Na uko na regular, uko na customers wenye wanakuja kila siku ama ni ile tu ya kubahatisha kwa siku?
Customer ni kubahatisha tu.
Okay, na sasa hao watoto wako mkubwa ako darasa la ngapi na mdogo darasa la ngapi?
Mtoto mkubwa ako form 1 na mwingine ako class 8.
Okay, na tutoke hapo. Tangu lini umekuwa single mom? Umeanza juzi kuwa single mom ama tangu kitambo uko na mtoto wa kwanza ama tokea mtoto wa ngapi umekuwa single mom?
Sasa ni miaka 5 nikiwa single mother.
Okay, miaka 5 tangu utoke kwa ndoa ama mlikosana ama ni maneno zenu tu?
Maneno zetu tu.
The saloonist has been a single mother for 5 years but does not receive any support from her children's father. According to her, there is no need of forcing the man who knows he should take responsibility to give support. She even says she wouldn't wish to take any legal action on the same.
Unajua ni vibaya sana kulazimisha mwenye amezaa watoto akusaidie kulea na anajua hiyo ni jukumu lake.
Na mzee mwenyewe ako wapi? Na ungependa kusaidiwa labda kumshtaki ama kitu kama hiyo?
Siwezi penda kumshtaki. Najua Mungu siku moja atanipigania tu.
Na mzee mwenyewe anaona watoto, anakujanga kuona watoto, kuwaletea vitu, kujua hali ya watoto na hizo vitu zote?
Hakujangi.
Okay, sasa kama single mother, huoni unahitaji usaidizi like kwenda kumshtaki huyu mzee wako aweze kukusaidia?
Siwezi taka kumchukulia hatua kwa sababu niko na watoto wake na yeye ndio baba ya watoto wangu.
Okay, alafu unajua about hizi funds za single mothers za serikali?
Nazijua.
Umeijaribu kuzi apply?
Sijai jaribu na sioni kama ni vizuri kumshtaki.
Sisemi kumshtaki, naongelelea the government funds. Unajua kuna single mothers wenye serikali na wasupport.
Hiyo nayo sijai sikia. Pengine nyinyi mnieleze.
Okay, sawa sawa. Acha tutakuelezea hayo baada ya hii interview. Nimeshukuru sana kwa majina, naitwa Lisa Kienga. Asante sana mama.
Haya, nimeshukuru pia mimi.
Kijana msichana?
Kijana.
Miaka ngapi?
2.
Okay, sasa ukitokanga kwenda kusuka nywele pahali, mtoto anabaki na nani?
Sinamwacha kwa daycare kama kuna mwenye naweza mwacha nao, lakini kunakuanga na watoto wengine wakiwa wanabaki naye, lakini kama wako vile sasa hivi watoto wanaenda shule, nampeleka daycare.
Okay, na umekuwa single mom tangu uzae ama umekuwa single mom juzi juzi after umezaa?
Tangu nizae.
Tangu uzae, tangu kitambo umekuwa tu before ukiwa pregnant umekuwa ukijishughulikia. So hujai kuwa kwa ndoa?
Bado.
Na baba ya mtoto anakusaidia?
Anisaidii.
Umai file kesi kuhusu yeye?
Hapana.
Kwa nini?
Juu tulikuwa tu marafiki.
Through the slums of Mathare, Yvonne, a single mom to a 2-year baby boy and a salonist, shares her experience through her journey from conception. It all started with a separation from her partner before they got into marriage. The conception was therefore termed to be out of wedlock.
But hata kwa serikali, whether muli agree ama mku agree, inafaa kwamba nyinyi ni wazazi wa mtoto, mtoto anafaa kuchungwa. So saa hii ukiambiwa uende ufile case against him, unaweza enda?
Siwezi enda.
Kwa nini hupendelei ama aje?
Sitaki kujipendelelea kwake.
Na
Nataka tu nilee tu mtoto hivyo venye namlea, akipenda kumsaidia, atamsaidia. Kama hawezi pia ni sawa. Tasonga na maisha yako.
Okay, na maisha yako sahii iko stable, like hii kazi yenye unafanya inakusaidia kulea mtoto vizuri, kulipa rent, inakusaidia na kila kitu ama haiwezi?
Ngumu naye ni ngumu, lazima ukuwe maybe hata kwa machama zingine.
According to Lydia, some of the things that lead to single motherhood are polygamy, toxic masculinity, abandoning of the culture, and death, together with separation and divorce.
I think there's some things that are worth keeping, and then there are others that are worth losing. For example, when it comes to education, rites of passage, and initiation, how different roles were viewed within the society then, especially when it was communal living, kids being brought up together by the society, thus they were mannered in a way to be able to understand the importance of living within a society and not just as oneself and within one's family.
Through these, a woman is left to take up all duties.
But then again, there's some toxic traits that we needed to let go of, such as FGM, polygamy, especially in marriages where the man would have more than one wife and neglect the other wives for one, or neglect all the wives altogether. And that as well, some toxic form of masculinity where it was for the lady to be brought into the home, to get married, to build the home and to provide while the man just lounged around.
Single mothers have always found ways of encouraging themselves. They do this through holding of meetings and trainings related to motherhood and financial management.
So some of those things we needed to lose.
They have also supported each other by providing for those who lack amongst themselves. From the above shared experiences, single mothers may feel overwhelmed by responsibilities of juggling caring for their children, maintaining a job, and keeping up with the bills and household chores. And typically, the family's finances and resources are drastically reduced following the parents' breakup. Other stresses include visitation and custody problems, the effects of continuing conflict between parents, less opportunity of parents and children to spend together, effects of the breakup on children's performance and peer relations, disruption of extended family relationships, and problems caused by the parents dating and entering new relationships. Inasmuch as the government has always done their best by providing funds for the single mothers, it is an urge that they do much more and find better ways of supporting them.